Jitahidi. Jitahidi, changamka basi. Huwezi kuwa hivyo, changamka, yani kuwa active. Kuwa active. Twende.
Sasa usinishike mikono mbele za watu.
Tembea basi.
Sasa unamfokea mtu mwenye degree ya kwa mimi nimesoma na sijui kutembea.
Ndutu.
Ndio, ngoja kwanza. Kwanza huku tunaenda ni wapi?
Njoo uone. Unaona hii hapa? Osborne's Exhibition.
Eh.
Yaani hapa ndo penyewe sasa.
Hebu eleweka Eh.
Hapa inabidi tutafute banda ambalo tutaweka biashara zetu.
Eh.
Alafu watu wengi watakuja hapa kwa ajili ya kuziona biashara zetu.
Sasa
Kuanzia kesho mpaka Jumaa kesho, kesho kutwa na kesho kutwa yake.
Yaani sisi tunakuja kufanya biashara hapa.
Tunaonesha biashara zetu.
Sasa mimi nimesoma, unanileta kwenye biashara za nini?
Hizi ni exhibition. Unajua tunachofanya kwenye exhibition? Tunaonesha biashara. Ngoja nikwambie, mjini hamna kazi, unatengeneza kazi.
Kwa nini nitengeneze kazi? Mimi nimesoma, moja, nimesoma ili niajiriwe, sio nifanye biashara. Alafu mimi sitaki kutengeneza kazi wakati serikali ipo. Mimi nimekuja kwako wewe umeniajiri, ni kwa muda.
Sasa ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukifanye sisi kama raia ni kutengeneza kazi ambazo zitatoa ajira kwa watu wengine, na hata nyie mliosoma.
Ni kwa muda. Kwa watu waliosoma ambao ni sisi sasa. Sasa mimi unilete tena kwenye mambo ya biashara, alafu wewe mambo ya kutangaza show Shafi unampa kipaumbele mambo ya brand.
Sasa mbona sasa
Alafu mimi mambo ya kutangaza biashara ndio hivi. Unajua mimi na degree.
hapa ndo hili jambo la maana.
Jambo la maana kwenye biashara, kweli kwenye biashara, maana mimi nikitangaza mambo ya biashara, chuo changu cha UD na tena kimetangaza biashara.
Osborne Exhibition.
Watu waanze, unaondoka.
Unakosea kukiweka.
Unadharau. Kisa una hela ndio unadharau degree.
Unakosea
Hela kila mtu anapata degree, sio kila mtu anapata.
Basi sikiliza.
Tusidharauliane.
Sikiliza, nisikilize.
Nisikilize nini?
Hapa lengo la hii exhibition ni kwa wafanyabiashara wote. Sawa?
Mimi sio mfanyabiashara.
Wanakutana.
Mimi sio mfanyabiashara.
Biashara zozote hata ndogo ndogo, we unatafuta sasa hivi, wewe jitafute haraka haraka, fanya chap chap, jipatie ka biashara kokote, ndio uchukue meza hapa, fanya exhibition, onesha. Wewe huwezi jua utakutana na nani hapa, watu wanakuja wengi.
Kwa hiyo na mimi degree yangu sasa naweza nikaiuza hapa.
Yaani wewe cha msingi mimi sijui degree na kazi.
Kama mimi biashara naweza kufanya ni kuuza elimu degree.
Lakini kama
Hapo kama kuna meza naweza niweka degree yangu nikauza vitu vikaenda safi.
sawa, yani mimi ninachojua ninachotamani ni uwepo kwenye haya maonesho ya biashara.
Afu wewe tatizo una kichwa kigumu, yaani degree yako ni kama haijakusaidia kitu.
Wewe msikilize.
Sikiliza.
Nakupiga kichwa.
Tena mimi ndo uje taratibu.
Msikilize. Msikilize.
Yaani mimi ndo uje taratibu, sawa?
Msikilize. Msikilize.
Wewe hiyo degree yako hata ukileta hapa inanunuliwa. Hapa kuna wanunuaji, kuna wanaouza, kuna madiscount. Hiyo degree yako yenyewe tunaifanyia discount hapa.
Sasa discount si watu wanaokuja kununua, degree yangu haina discount.
Ndio. Wewe ndo utaamua sasa.
Sasa una hapa unajiuza sasa, watu wanakuona.
Wewe ndo utaamua. Wewe ndo utaamua.
Haya.
Hapa wanaleta biashara hapa, wanakuja
Wewe ndo utaamua.
Haya, sawa, sawa, sawa.
kununua, wanakuja kujionyesha.
Mimi nilisoma kwa mkopo, ina maana HESLB wale walionikopesha chuo wakija hapa wanaweza kupunguza mkopo.
Wanapunguza si maana discount.
Tutajua tukifika.
Kwa mnaniacha?
Ndio tunaenda.
Njoo sasa.
Na wewe kama una biashara njoo.
Njoo una biashara.
Mpeleke kwanza huyu akaangalie pale.
Anatafuta meza.